Tunatakiwa tuiiteje?
Ni mechi tu ya ligi kuu. Ni mechi tu ya ligi kuu. Kama ambavyo ilikuwa leo na Ihefu. Ilikuwa ni mechi ya wababe. Wababe, mechi na wababe wao. Kwa hiyo mechi hiyo ni mechi ya ligi kuu. Kama utaongeza sana labda watu na hata sio Kariakoo kwa sababu wale hawapo Kariakoo. Ni mechi ya watu wa Kariakoo na Kigogo Sambusa pale. Kwa hiyo sijui mtahitaje, mtatafuta nyinyi, lakini ni mechi ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Lakini ni mechi yenye mvuto kwa sababu inakutanisha timu zenye muda mrefu katika ligi ya Tanzania. 36 kwa 37 tuna muda mrefu tayari, tuna 36 kwa 35 tayari tuna historia yetu katika mpira wa Tanzania. Kwa ni mechi yenye mvuto, ni mechi nzuri, yani ni kilele cha mpira wa Tanzania. Yani watu huwa wanasubiri hiyo mechi. Kwa hiyo ni mechi ambayo inakwenda kuteka hisia za mashabiki wa soka, na sio tu Tanzania, ni Afrika nzima kwa ujumla. Na Simba kwa sababu ufuatiliwaji wetu umeongezeka. Watu wa Misri wanaifuatilia Simba, watu wa Afrika Kusini wanaifuatilia Simba, watu sijui wa Dubai wanaifuatilia Simba. Maana yake ni kwamba mechi yetu ya tarehe 5 itafuatiliwa na watu wengi sana kwa sababu Simba anacheza pale. Kwa ni mechi nzuri ambayo inakwenda kuvutia na kuteka hisia za mashabiki wa mpira wa miguu, na timu bora ndio ambayo itaibuka na ushindi siku hiyo.
Asante msemaji.
Alinyongwa goli 2-1 na sisi tumemnyonga Ihefu goli 2-1. Tusingeliacha hili lipite hivi hivi. Ndugu yetu alidhalilika kule kwenye mashamba ya mpunga, watu walimfanya vibaya kwenye mashamba ya mpunga, walimgalagaza kule, tukasema ni 2-1. Waswahili wanasema mwiba unaingilia ulipo, unatokea ulipoingilia. Kwa 2-1, 2-1. Nadhani hivi sasa jamaa yetu atakuwa na furaha sana. Mbabe wake naye tumemfanya vibaya.
Amekuja leo mwalimu wa Young Africans Gamondi kushuhudia kilifanya kazi ama anawachunguza?
Nadhani alikuja kufurahia zaidi na kujifunza, kwa sababu amekuja hawa Ihefu amenifungaje mimi hawa, wacha nikawaangalie Simba wanamfungaje Ihefu. Kwa bila shaka amepata majibu. Kama alikuja kutusoma atakuwa amefanikiwa pengine, lakini tunamwambia tu kwamba hii ambayo imecheza hii leo sio ambayo utacheza kwenye mechi ya tarehe 5. Hii ya leo ilikuwa ni mechi ya kimkakati ya kuchukua alama 3 na tumefanikiwa. Simba huwa inabadilika kulingana na aina ya mechi ambayo tunacheza. Simba ambayo tumecheza kwa mfano na Al Ahly hapa Dar es Salaam ni tofauti na Simba ambayo imecheza na Al Ahly pale Cairo. Simba ambayo imecheza na Al Ahly pale Cairo ni Simba ambayo imecheza na ni tofauti na ambayo imecheza na Ihefu hii leo. Alafu Simba ya tarehe 5 itakuwa ni Simba ya tofauti. Kwa hiyo kama alikuja kwa ajili ya kuisoma Simba atakuwa amejifunza kitu, lakini cha msingi ni kwamba Simba inakwenda kubadilika pakubwa katika mechi inayofuata. Leo ilikuwa ni mechi ya kimbinu, mechi ya kukusanya alama 3 ili malengo yetu ya kutopoteza mchezo yaendelee kusimama vile vile.
Leo mmepiga saluti goli la General Moses Phiri, unalizungumziaje?
Kimekuwa ni kilio cha wanasimba wengi, Phiri apate muda, Phiri apate muda, na Phiri hana baya, akipata muda anafanya kazi. Tuliona pale Singida aliingia second half akafunga, na leo anaingia second half anafunga. Kwa ni mchezaji ambaye hata mashabiki wakipiga kelele tunamtaka Phiri, tunamtaka Phiri, na Phiri akiingia analipa yani analipa kwa vitendo yale maoni ya mashabiki wa Simba. Amefunga goli lake jingine hii leo katika ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, anakuwa na mwendelezo mzuri, lakini vile vile Jean Baleke anafunga goli lake la 6. Kwa hiyo wale watu wetu ambao tunawategemea pale mbele wameendelea kufanya kazi iliyotukuka.
Simba atakuwa nyumbani dhidi ya Mtani na Novemba 5. Tulikuwa na msemaji wa Yanga jana alisema huu ni mchezo ambao wanakwenda kutumia wao kujiuliza mliwafunga funga vipi kwenye msimu uliopita. Pengine take yako kwa upande wenu nyinyi kama Simba, pengine ujumbe upi kwako?
Ni mechi ngumu sana ya tarehe 5, very tough game. Ni mechi ngumu hasa hasa. Ni mechi ngumu sana kwa sababu inakutanisha timu mbili ambazo zina upinzani mkubwa.
Na sisi tunaiheshimu mechi hiyo, lakini tunakwenda kujiandaa. Tuna siku takriban 7 hapa za kujiandaa na mchezo huo. Tunamwamini zaidi mwalimu Robertinho, amekuwa master kwenye hizo mechi, amekuwa na wastani mzuri kwenye hizo mechi, hajawahi kufungwa kwenye hizo mechi, ameshashinda mara 2 kama niko sawa sawa, kama sio mara 3. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye ni silaha ambayo Simba tunaitumia vyema kuelekea katika mchezo huo. Lakini ni mechi ngumu, ni mechi ngumu kwa sababu na wao vile vile wanajitafuta kulipiza kisasi kwenye mechi hiyo. Kwa hiyo ni mechi ngumu ambayo Simba inatulazimu kutuliza.